Sayuni TV, neno la Bwana. Sayuni TV 62.
Sayuni TV 62.
Leo ni siku nataka kunena na mtu. Mtu ambaye nataka kunena naye ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Nataka kunena na mtu ambaye ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu, ambaye ameitwa na Mungu. Nataka kunena na mtu ambaye imani yake iko kwa Mungu forever. Nataka kunena na mtu ambaye aliweka maagano na Mungu kuishi na yeye. Siku ya leo nataka kunena na mtu ambaye imani yake huwa haipungui hata wakati wa mateso. Leo nataka kunena na mtu ambaye kila wakati macho yake inatazama msalaba, na msalaba hakuna siku unakuwa msalaba hauyupo. Mungu wa mbinguni anatutazama akiwa katika kiti chake cha enzi. Mungu wa mbinguni anatuangalia kwa matendo yetu. Siku ya leo ndio nataka kunena na huyo mtu tuweze kujua ya kwamba tunasimama wapi. Maandiko yanasema ya kwamba mtu ambaye anayemtumainia Mwenyezi Mungu hakuna siku ataweza kuaibika. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 12, maandiko yanasema ya kwamba kuna ule mama alikuwa anakimbizwa na nyoka, alikuwa anaitwa nyoka kwa sababu ni ile nyoka kubwa, lakini hakuna mahali huyo mwanamke aliweza kuwezwa na ule mwanamke na yule nyoka, kwa sababu imani yake, tumaini lake ilikuwa kwake Mwenyezi Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba ile nyoka ilikuwa hata inatapika maji ili iweze kunasa ule mwanamke akiwa katika farasi, lakini haikuweza. Siku hii ya leo, angalia, kuna joka nyuma yetu ambaye inatuwinda kila upande, inalinda wale ambaye wanaomtumainia Mwenyezi Mungu. Lile joka liko ndani, iko nyuma letu, ambaye linatuhangaisha kila wakati, kila kuchao. Kile joka ambaye Mungu anaitazama wakati ambaye imeleta kilio na vilio na huzuni duniani. Nataka kunena na huyu ndugu, nataka kunena na huyu dada anayeinama na kumtukuza Mwenyezi Mungu, anayeinama na kumtafuta Mungu. Nataka tuweze kukubaliana naye, tuweze sasa kuvunja madhabahu ya huyo njoka ambaye anaishi nyuma yetu. Tukisoma katika maandiko kitabu cha Isaya 65 mstari wa 20, anasema hakutakuwa tena na vifo za watoto wachanga, hakutakuwa na vifo za watoto wachanga. Samahani, hakutakuwa na vifo za watoto wachanga, wazee nao hawatakufa kabla ya wakati wao. Akifa mtu wa miaka 100 amekufa akiwa kijana, na akifa kabla ya miaka 100 ni laana. Tumekuwa siku hizi ni kama tunasaidia shetani kuomba ama kuita vifo kwa sababu ya watoto wetu. Hakuna mahali pameandikwa mama asike mtoto, lakini ni mtoto asike mama. Hakuna mahali pameandikwa kijana aweze kusikwa na baba ili baba aweze kusika baba yake. Leo hii tunanyang'anywa. Ukisoma Yohana 10:10, maandiko yanasema ya kwamba yes, mwovu anakuja kutunyang'anya, anakuja kutuibia, anakuja kutuua. Angalia saa hii vifo za mapema, vifo za wachanga ni zimekuwa nyingi. Halafu unasikia mtu anahubiri anasema mtu anafaa kukufa kutoka kuzaliwa na mpaka siku ile atazeeka. Hapana, tufuate maandiko. Maandiko yanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu hapendezwi na vifo za watoto wachanga. Wakati unakufa chini ya 100, wewe bado kijana. Wakati unakufa chini ya miaka 80, wewe ni mtoto mchanga, na Mungu hapendezwi na hayo. Na ndiposa akasema, na mtu wa aina hiyo anayefanya mambo kama hayo, anayekufa na hiyo miaka, anakufa akiwa kijana, na hiyo ni laana. Hii laana tunaivunja aje? Ni kwa sababu ya huyu nyoka ako nyuma yetu, anajificha kila upande. Watoto wetu wanaumwa na ule nyoka, alafu unaanza kusema ni Mwenyezi Mungu amemuita. Mungu anaita mtu mdogo ambaye anaacha watoto wake, anamuita akamfanyie nini? Kule mbinguni anaenda kufanya nini? Kwa nini anaacha watoto wake kwa kilio ambaye ni kichungu namna hiyo? Mtoto analia usiku kucha akiita mama yake. Mtoto analia usiku kucha akiita baba yake. Na wewe unasema ni Mwenyezi Mungu amemuita. Kwani huyo Mwenyezi Mungu hana huruma? Kwani huyo Mwenyezi Mungu hajui watoto wake wanahangaika? Lakini tunanyang'anywa. Tunanyang'anywa furaha yetu. Tunanyang'anywa wazazi.
Tunanyang'anywa bila kujua, tukisema ni Mungu. Tusome maandiko. Maandiko inasema ya kwamba angalia, kulikuwa nyakati za zamani watu wanakufa kama siku ya leo, wakati wasee walikuwa wanaenda kumtafuta Mungu kwa njia yao kupitia milima, lakini sisi tuliacha kuangalia milima, tulianza kuangalia watu, tulianza kuangalia yale makanisa makubwa makubwa. Hatuendi kwa milima kumtafuta Mungu, hatuendi kwa milima kuombea watoto wetu, hatuendi kwa milima kutafuta huyo Mungu. Na ndiposa unaona vifo za mapema zimejaa katika nchi yetu. Unakuta hata mtu kuua mtu kwake si shida, anaua mtu na anaendelea na kusonga. Nataka kutangaza siku ya leo, ile damu ya Kaini wakati aliua Abel, ile damu iliendea kumlilia Mungu. Wewe ambaye unaua mtu kwa maneno, wewe Mungu ambaye unaua mtu wa kinywa chako, wewe wakati unamuua kwa upanga, kaa ukijua damu yake italilia Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu atadili na wewe. Hakuna mahali Mungu anaitanga mtu mchanga akakufanyie nini. Unaona mama anaacha watoto wa kunyonya, Mungu atamuita akafanyie nini? Tunaibiwa na ule mwovu shetani, tunaibiwa na watu wanataka kufanikiwa kupitia sisi, na tunasema ni Mungu. Siku ya leo nimekuja kukueleza ya kwamba unayeomba uko na uwezo wa kufunga kifo katika familia, uko na uwezo. Tulipewa mamlaka katika Yeremia 1 mstari wa 10, tukaambiwa tumepewa mamlaka ya falme na wafalme, tumepewa mamlaka ya kung'oa, tumepewa mamlaka ya kubomoa, tumepewa mamlaka ya kung'oa ya kuharibu katika jina la Yesu. Katika familia tukatae vifo za mapema, katika familia tukatae vilio, katika familia tukatae kuhusunika kabla ya siku zetu. Ni kwa nini? Kwa sababu hatumtazami Mwenyezi Mungu. Unapoamka kila asubuhi, nenea siku yako, siku yako ipatie unabii, siku yako isungumzie bila kuangalia watu, na utaona vile Mungu anatenda. Lakini tuache kusema Mungu alimpenda, Mungu anampenda, ache watoto wake wako wakilia. Kwa nini? Mungu alimpenda, Mungu anampenda, aache watoto wake wakilia, wana huzuni. Angalia, kuna mtu anakufa ambaye ni mjukuu, anawacha nyanya yake akiendelea. Hiyo ni laana. Unaona mtu anakufa anaacha watoto wachanga ambaye wananyonya. Hiyo ni laana. Tuweze kuondoa, tuko na uwezo wa kung'oa huyo roho wa kifo, huyo roho wa kifo duniani, kwa sababu shetani amefuna sana. Mkimwekelea Mungu, mkisema Mungu ndio anaua, mkisema Mungu ndio anatuita, anatuita tukafanya nini huko juu? Anatuita tukafanya nini kabla miaka yetu? Halafu tunaanza kusema siku za huyo mtu zilifika, hapo ndio alipangiwa. Mungu hawezi akakupangia. Ule anayekupangia mambo kama hayo ni ule mwovu shetani. Ndugu yangu, dada yangu, tubadilishe maombi siku ya leo, tukatae vitu mbaya zile ambaye siko kwa maandiko, sio sisi tumejitengenezea, siko kwa maandiko. Maandiko inasema anayekufa na 100 bado ni kijana, na akasema hiyo ni laana. Tukatae laana, tukatae ushirikina katika familia, tukatae majini katika familia. Kuna watu ambaye wametajirika ni kwa ajili ya damu za watu na kuomba kama vile isivyo. Waliacha njia wazee wetu walikuwa wanaenda kutoa sacrifice ya ng'ombe, walikuwa wanatoa sacrifice ya mbuzi, wakasema hayo yalipitwa na wakati, wakiwasema hayo ni mambo ya zamani, wakaanza kuua watu bila kujua. Ninakuita Mungu, hakika wewe ni Mungu unayenisikia, hakika wewe ni Mungu ambaye unayesikia sauti yangu, na kuomba uweze kutupigania, na kuomba uweze kutupigania Mungu. Naomba ulete malaika anaitwa Mikaeli akiwa na upanga mkononi aweze kutupigania. Usikubali malaika wa Perisia asimame mbele yetu na kutuletea vifo. Usikubali roho wa Perisia haweze kuingia kwetu na kutupatia unyonge na uvivu wa kutomtafuta Mungu. Mungu wa mbinguni, tunakuwa tukiibiwa kila siku, tunakuwa tukiibiwa kila siku. Watu wanalia usiku kucha kwa sababu ya watu wao, wakati wamenyakuliwa na ule shetani, tukisema ni Mungu.
Ni Mungu amesema, na ananena na nabii mkubwa alikuwa anaitwa Isaya, akamwambia ya kwamba hapendezwi na vifo za wachanga. Kwa nini tunasema ati huyu alikufa akiwa mdogo, huyu mtu anafaa kukufa akiwa mdogo? Hakuna. Mimi na wewe tubadilishe maisha. Si, mimi na wewe tubadilishe maombi, tuanze kumtafuta Mungu na roho na kweli kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Muulize swali kupitia neno lake. Angalia kila upande ni kilio, watu wamewekewa sumu, wengine wamejiua, wengine wamebuliwa kwa social media, wamejiua. Wewe ambaye amejiua ni juu yako, kaa ukijua damu yake inamulilia Mungu. Kaini alililia Mungu ni kwa sababu ya ile adhabu alipewa na Mungu, ni kwa ajili ya ndugu yake. Mpaka akasimama katika jangwa akamwambia, ee Mwenyezi Mungu, naomba uniondolee adhabu, ni kali sana. Oh Jehova Mungu wa Israeli, kuanzia leo usikubali mtu aone watoto ambaye mama yake alimuua, akaona watoto akihangaika akifurahia. Usikubali katika jina la Yesu. Jehova, nakuita na nyenyekea chini ya miguu yako Jehova, waweze kuonekana na kutenda, ukafungue watu wako macho, tuweze kunena neno lako na ukuu wako kila wakati na kila saa. Ninakutukuza Mungu, ninakuinua Mfalme katika jina la Yesu Kristo uliye mwokozi wa maisha yetu. Mungu nakuomba, Mungu nakulilia, Mungu nakuita katika jina la Yesu Kristo uweze kuonekana na ukatende mema kila wakati na kila saa. Tusome Biblia, tusome neno. Mungu wetu ndio neno. Unapoomba, unapomlilia, usimulilie tu, mlilie kwa neno, naye atakusikia. Amen and amen.
Sayuni TV, neno la Bwana.